Karibuni tena wapenzi watazamaji wa kipindi chenu bora kabisa, kipindi kipendacho cha Vijana TZ. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakujia katika hapa hapa kupitia channel za UVCCM, kupitia idara ya uhamasishaji na chipukizi ya UVCCM Taifa. Mara nyingi huwa tunakutana na wewe kuzungumza masuala mbalimbali ya kijamii, lakini mengine hususan ambayo yanamgusa moja kwa moja kijana wa Kitanzania kwa nafasi alipo. Leo tumebahatika kutembelewa na kiongozi kijana, kiongozi shupavu, kiongozi imara. Tuko na mkuu wa wilaya ya Ilala. Tutapata fursa ya kuzungumza masuala mengi ambayo yanahusu Ilala kiujumla. Na mada yetu ya leo inahusu maendeleo na mtazamo wa serikali kwa Ilala mpya. Serikali ina mtazamo gani katika ujenzi wa Tanzania mpya, lakini tunagusia katika wilaya ya Ilala. Cha kufanya, pitia katika akaunti za UVCCM ambazo kupitia Instagram unatupata kwenye UVCCM_TZ na Facebook ambayo ni page yetu unatupata kupitia UVCCM Taifa, na vile vile unaweza kutupata kupitia Twitter kwenye UVCCM 1978. Usiache pia kutuangalia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni UVCCM TV, na mwisho kabisa kwenye website yetu moja kwa moja mubashara kabisa ambayo ni www.uvccm.com. Pamoja nami katika kuzungumza na kuendesha mjadala huu moto moto, ikikupendeza, naitwa Juma Chikoka wa Mchopanga. Lakini pamoja nami leo uko na kiongozi ndugu yangu, tutaendesha gurudumu hili. Karibu.
Asante mtazamaji, mimi ni Anthony Sangali na nichukua nafasi hii kwanza kumkaribisha mkuu wa wilaya ya Ilala, ndugu Sophia Mjema. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru.
Ndugu Sofia, watazamaji wangependa kufahamu safari yako ya kisiasa lakini pia kiuongozi, umetoka wapi na hapa umefikaje kwa muhtasari?
Kwanza nashukuru sana. Safari yangu mimi ya upande wa siasa ni ndefu sana. Nilianza mimi siasa nikisema nikiwa na miaka 7. Kama mnakumbuka wakati ule tunabadilisha kwenye ama kutoka kwenye TANU kwenda kwenye SP, tulipokuja ile ilipokuwa mwaka 77, tulikuwa tuna halaiki pale, ndo sisi tulipoanza. Kumbuka wale chipukizi waliokuwa wanaimba sisi sisi vijana. Sasa mimi ndo nilikuwa kwa moja wapo ambapo tulianza. Sasa then tulikuwa tumeingia kwenye siasa, tukaenda nikaanza kuwa katibu wa tawi. Mimi nimeanza kwenye katibu wa tawi, nimeanza uongozi wangu kwenye tawi. Kwa hiyo nilikuwa katibu wa tawi wa UWT Mivinjeni, Kurasini. Baadaye nikaendelea nikafika kwenye upande wa kata, lakini mwishoni 2005 niliingia kugombea viti maalum upande wa wanawake. Kwa hiyo nikagombea ubunge, lakini kura hazikutosha. Hapa nilikuwa niko kijana sana, sina uhakika, lakini kura hazikutosha. Lakini tuliendelea kuendelea kuwa tangaza na kuombea kura wenzetu waliopita. Kwa hiyo niliendelea na kazi hiyo, lakini baadaye nilirudi kwenye kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya. Nilikuwa mimi nafanya kazi BP Petroleum, ambapo ni BP Amoco kwa muda ule, lakini nikaendelea kuwa mwanachama mzuri tu. Kwa hiyo nafikiri katika ile kuendelea kuwa mwanachama mzuri nikaonekana, kwa hiyo nikateuliwa kuwa mkuu wa wilaya wa Lushoto. Kwa hiyo nilianzia uongozi wangu hasa sasa kuitumikia serikali, sio upande wa chama, lakini kwenye upande wa serikali nilianza kutumikia nikiwa Lushoto, na ilikuwa ni 2006. Kwa hiyo niliendelea kuwa kiongozi pale kama mkuu wa wilaya takriban miaka 6 nimekuwa niko Lushoto. Baadaye nikahamishwa nikaja Temeke. Temeke nimekaa miaka 4 na sasa niko Ilala miaka 2. Kwa hiyo uongozi huu wa chama na serikali niseme naifahamu vizuri, nimekuwa nao. Kwa hiyo mimi nafikiri siasa, upande wa siasa kifupi tu, upande wa serikali na chama, hapo ndio nilipoanzia.
Dhamana ya ukuu wa wilaya ni kubwa katika medani za uongozi na mgawanyo wa madaraka wa nchi yetu katika ngazi ya wilaya. DC, hebu chukua nafasi hii kuwaeleza watazamaji wetu wanaotutazama hivi sasa, nini wajibu wako na dhamana yako katika kuisaidia serikali katika ngazi za wilaya?
Kwanza mkumbuke kabisa mkuu wa wilaya ni msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Rais katika ngazi ile ya wilaya. Manake rais ana mambo mengi ambayo alishaahidi wakati alipotafuta kura, kuanzia kwenye upande wa afya, elimu na kadhalika na kadhalika. Sasa yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anataka yatekelezwe, mkuu wa wilaya kazi yako ni kwenda kusimamia kama serikali na kuhakikisha yanatekelezwa. Lakini kuna jambo lingine pia ambao mkuu wa wilaya anajulikana kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ambao unahakikisha kwamba katika eneo lile usalama na ulinzi upo. Lakini hiyo sio kazi ambayo tunasema ndio core issue. Core issue ni kumimic au kuongea yale Mheshimiwa Rais ambayo anayotaka, mawazo yake, ndoto zake na utekelezaji wa wale ambayo yeye anayasema leo kwamba serikali yangu nataka iwe hivi. Sasa kule chini kwenye mtaa ndio kuna wananchi, kule chini kwenye kata ndio kuna wananchi, kule kwenye wilaya ndio kuna wananchi. Sasa ili wale wananchi waweze kupata lile Mheshimiwa Rais analolitaka kwa wananchi wake, mkuu wa wilaya ndio anayefanya ile kazi kuhakikisha kwamba anasimamia na kuona ule utekelezaji unafanywa. Utekelezaji ule unafanywa kwa kusaidiana na wenzangu kule ambao utakuta ni wenyeviti wa mitaa kule, maafisa tarafa wapo kule, na upande wa mkurugenzi yeye kwa sababu ndio mwenye resources za fedha pamoja na wataalamu wote tunafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba lile Mheshimiwa Rais ambayo alitekeleza akaahidi kwa wananchi wake kwamba nitakupeni maji, nitakupeni elimu, nitakupeni barabara nzuri, nitakupeni haya kadhalika na kadhalika. Mkuu wa wilaya akiwa katika eneo lake anahakikisha yale yote yanatekelezwa.
Mkuu wa wilaya, ofisi yake pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa au halmashauri ya wilaya, mnafanya kazi pamoja. Mahusiano yenu yakoje katika wilaya ya Ilala katika kuwatazama wananchi na kuitumikia nchi, lakini kutimiza ndoto za serikali pamoja na utekelezaji wa sera za nchi?
Kama nilivyosema kwamba mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa serikali na kiongozi mkuu anayeangalia yale yote ambayo yako kwenye wilaya. Mkurugenzi yuko pale kwenye upande wa manispaa kuhakikisha kwamba upande wa utekelezaji wa kuhakikisha fedha zinatolewa ambazo zimefanyiwa budget kutoka kwenye upande wetu wa bunge, wakishapeleka ile budget, sasa budget inaletwa kwenye wilaya, mkurugenzi sasa anazisimamia zile fedha na kuhakikisha kwamba zinaenda kufanya kazi ile ambayo imetakiwa. Kwa mkurugenzi kule chini yake ana wakuu wa idara ambao wale wakuu wa idara na wenyewe watahakikisha kwamba wanaenda kuyatenda yale. Lakini sasa zile fedha zikishaletwa, tunao madiwani ambao madiwani nao wanasimamia zile fedha na kuhakikisha kwamba zinafanyika sahihi katika maeneo yao. Na ndio maana pia tuna viongozi wengine sawa wa kisiasa ambao ni madiwani ambao nao wenyewe wanaangalia katika kata zao na kuhakikisha na wenye viti ambao kule wanaangalia kwenye mitaa. Kwa hiyo mkurugenzi sasa ndio anao ile tuseme kama kwa mfano hili ilikuwa ni gari, yeye sasa ndio anayo magurudumu yale ya kulizungusha na kuzungusha ile engine, leo tuiweke oil, sijui ifanye nini, ile ni mkurugenzi ndio anao wale wataalamu wote pamoja na fedha za kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanatakiwa kutekelezwa, kwa sababu yameshanenwa, kwa hiyo wilaya anayasikia, anakisha yanaenda kutekelezwa, lakini nani sasa anaenda kutekeleza hasa katika maeneo yale? Mkurugenzi sasa ndio ana zile fedha na kwenda na pamoja na wataalamu. Kwa hiyo hawa wote tunashirikiana kwa sababu mkuu wa wilaya wewe unasimamia hasa upande hasa katika kiutawala zaidi, na mkurugenzi sasa yeye anasimamia hasa katika utendaji. Kwa hiyo sisi wote tunaenda kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyataka yafanyike katika nchi yake na yale ambayo alikuwa amewaahidi wananchi wake.
Ni jambo jema hilo. Mheshimiwa, labda watazamaji wana shauku wa kufahamu jambo moja. Kwa muda ambao umehudumu kama mkuu wa wilaya ya Ilala, ni changamoto gani hasa umekumbana nazo?
Asante sana. Changamoto ya kubwa sana ni ya vijana kutokuwa na kazi. Vijana kubakia mitaani na kukaa na kuangalia vijana hao wana shauku, wanataka kufanya kazi, wanataka na wenyewe wawe na jambo lao, lakini wanashindwa. Na sio kwa sababu wanashindwa tu kwa sababu labda hawataki. Kuna wengine kweli inabidi tu mwasukume ili waweze kwenda na lile ambalo mnahitaji. Lakini vijana hao unakuta wanahitaji kuwezeshwa, vijana hao wanahitaji kuona zile fursa, na kuna wengine ambao labda fursa anaweza kuiona lakini haioni isipokuwa mpaka umshike mkono mwambie fursa hii hapa ichukue. Kwa hiyo hilo nimeliona kwa upande mkubwa sana, upande wa kuhakikisha kwamba wananchi wa Ilala wengi wanaweza wakakaa wakasema kwamba sasa na mimi sina malalamiko ya kutokuwa na kazi.
Nafikiri kama hilo liko sehemu nyingi, lakini sasa kwa Ilala limekuwa ni kubwa sana, kwa sababu mkumbuke Ilala eneo kubwa tulionalo ni sehemu ambapo wananchi au mtu anakuja kutengeneza maisha yake au kutafuta mkate wake wa siku ile, maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Ilala na aondoke. Sasa zile fursa za kumshauri kijana kwamba haendi tu akawa mzuraji, haendi tu akawa kibaka, isipokuwa kuna jambo ambalo anaweza kulipata lile liweze kumsaidia. Hilo ndo nimeliona sana sana, na hilo sasa ndo linazalisha lile eneo lingine ambalo linaleta kwenye usalama. Ikiwa kama mtu hana kitu mezani, ikiwa hana jambo la kuweza kumwendesha familia yake, anaangukia kwenye uhalifu ambao sasa ndio unaoleta. Kwa hiyo kuna haya mambo mawili ambayo yanaenda sambamba. Kwanza, kutokuwa kuna fursa za kuweza kuwasaidia au kutokuwa na kazi, lakini pili ni usalama, kwa sababu hawa watu hawana haya. Kwa sasa tunafanyaje? Sasa vijana hawa hawana kazi, vijana hawa hawajapata hizi fursa. Kwa hiyo tulichokiona ni kuanza kuwasaidia. Tukaanza kuangalia kwanza katika fursa hizi za nje kidogo ya jiji lenyewe, kwenye eneo la CBD ambalo ni Kariakoo na City Center. Tukaona hebu hawa vijana tuanze kuangalia kama wanaweza kupata mashamba dogo ya kulima, wanaweza kufanya ufugaji, wanaweza kuwa wanafanya vitu kama ufyatuaji wa matofali, ambao sio wengi ambao wanapenda. Vijana wengi wanataka Kariakoo pale pale, wanasema hapa hapa ndio nitakapotoka. Nikikaa pale na mashati yangu mawili, nikikaa nikauza karanga zangu na kahawa, nitatoka nitapata hela yangu ya siku. Kwa hiyo hao wengine tulishawaona kwamba tuwasaidie kwa upande huo. Kwa hiyo tukawa tunaona kwamba tukiwa tuna eka moja moja katika vikundi vya hawa vijana wanaweza kutoka, kwa sababu katika eka moja unaweza ukaweka ufugaji, kwenye eka moja ukaweka mboga ndogo ndogo, kwenye eka moja ukaweka mabwawa ya samaki, eka moja hiyo hiyo ukajenga ka eneo ambapo ukaweza kuweka hata ka eneo ka kusaga unga au mchele na kadhalika. Lakini tunachotaka sasa tupate maeneo mengi, kwa sababu vijana tunao wengi. Ukiangalia kwa sensa sasa hivi tulikuwa tuko 1300 na kitu, lakini sasa tumesha, sorry, milioni 1. Sasa tumeenda milioni 1, karibu tunafika kwenye milioni 1,700,000 na kitu. Kwa hiyo bado watu ni wengi na vijana ni wengi ambao wanataka kuja Dar es Salaam. Na wakija Dar es Salaam hawaendi sehemu nyingine, sehemu ya kwenda kupata mkate ni Ilala ambapo ndio wanapokwenda. Kwa hiyo tuliangalia hiyo kwa upande huo. Lakini kwa upande huku wa mjini sasa tumekuwa na vijana wengi ambao ni wamachinga. Vijana wengi ambao walikuwa ni wanafanya biashara zao, leo wakifukuzwa, leo wakiambiwa kwenye barabara hii huwezi kukaa. Kwa tukawatafutia hayo masoko. Kwa kuna masoko ambayo tuliokuwa tumetafuta Chanika, pia tumetafuta maeneo Msongola, tumetafuta maeneo Kigogo Fresh, tumetafuta maeneo, lakini tulikwenda nao tukawashirikisha vijana hao, tukasema sasa hebu tuendeni mkaangalia haya maeneo ambayo mnaweza mkaenda mkafanya biashara. Walikwenda wakayaona, in fact tuliwachukua viongozi wao, lakini hakuridhika sana kusema mkuu, tukienda huku sisi biashara tutakayokuwa tunafanya itakuwa imedorora. Kwa sasa tunataka hapa pa Ilala. Kwa hiyo tulipowashirikisha Kariakoo, tumewashirikisha wakaamua kuchagua mitaa ambayo walikuwa wametaka. Kwa hiyo wakachagua mitaa minne mikubwa, wakachagua Kongo, wakachagua Mchikichi, wakachagua Nyang'ombe ile, na Sikukuu ambayo ni mitaa yao mikubwa. Lakini tukafanyaje? Tukasema sasa hawa vijana badala ya kuendelea tu kuwaacha tu wauze tu holela holela, lazima tuwatambue tuna vijana wangapi. Kwa hiyo tukachukua database, tukawafundisha wenyewe na wenyewe kuingiza database, lakini na sisi tukachukua database ya manispaa. Kwa hiyo tukawa tunajua sasa tuna vijana wangapi, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tunaposema tunakaribia kufikia vijana 5,000 ambao wamejiandikisha na kujiorodhesha kama wao ni wamachinga. Lakini tukasema tena juu ya hilo, katika hii mitaa tunataka tumtambue Sofia, wewe unatambulika kama machinga unayefanya biashara yako Kariakoo. Tukupe kitambulisho kiwe kinasema namba 1 ni Sofia. Namba 1 Sofia, na meza yake itakuwa ni namba 1. Hii itatusaidiaje? Tutamtambua yeye kama machinga namba 1 Sofia ambaye yuko pale Kariakoo, lakini pia itatusaidia upande wa serikali tuweze kupata collection zetu za kuweza kuiendesha manispaa, lakini pia kuiendeza serikali, kwa sababu tunahitaji hiyo kodi. Kodi tunataja kwao pia, kwa sababu na wenyewe wanafanya biashara, sio kwamba wamekaa tu, wanafanya biashara. Kwa hiyo hilo zoezi limeendelea kuhitaji ameka. Lakini sasa zoezi lile lilipoendelea, tukawa tuna vijana wengine ambao walikuwa wako maeneo yale ya mwendo kasi. Kwa hiyo na mwendo kasi na wenyewe tukaenda kuwaongelesha kwamba wasiendelee kupanga vitu pale, tuwaingize katika ile mitaa waweze kukubaliana, waweze kuhesabiana, waweze kujiorodhesha na wenyewe wahesabiwe katika ile mitaa. Walikubali. Mara kwanza ilikuwa ni ngumu kidogo, sababu kumbuka kuna kundi linalotoka Kongo, kuna kundi linalotoka mwendo kasi, hawa hawajaelewana. Lakini kwa kweli tulikaa tukawaelewesha, wakakaa wakazungumza wenyewe wakaelewana. Tulikuwa tuna mtaa wetu wa Lumumba ambao tulikuwa tunataka tufanye gulio la Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini halikwenda vizuri sana kwa sababu hao wao vijana wanataka kufanya biashara yao kila siku. Kila siku wanataka, wanasema sasa nikifanya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mimi siku nyingine nitakuwa nafanya nini? Tukamwambia siku nyingine utarudi kule kwenye mtaa wako ambapo tulipokupeleka, ambapo unakuwa kwenye wale masoko ambayo tulikuwa tumeyatambua. Kwa hiyo sasa hivi wako pale na wenyewe wanaendelea kujipanga. Sasa tunachokisubiri ni kwamba wakishapewa sasa vitambulisho ambavyo wenzetu wa TRA na wenyewe waliona kwamba ni vizuri waingie waweze kuwapa hao vitambulisho, waweze kuwatambua. Sasa tutaanza kupanga zile meza zianze kukaa katika mitaa ile ili iwe permanent. Anayekaa ndani ya duka auze kiatu, anayekaa nje auze sufuria, anayeuza sufuria nje kwake atauza nyanya. Kwa hiyo hawata zile biashara hazitagongana kiasi ambacho mwingine atakosa. Kwa hiyo hawa vijana kweli tumeweza kuwatambua kwa hali hiyo, na bado tunaendelea kuchukua data nyingine ya vijana sasa wa Chama cha Mapinduzi. Tukasema hii isiwe tu kwa hawa, lakini ukiwa chombo chomboni maana yake na Chama cha Mapinduzi kiwepo.
Naam.
Kwa hiyo tuna vijana 1000 waliojiandikisha, wamefungua shina la wakereketo au sasa hivi tunakiita kijiwe ambacho kiko pale kwenye mtaa wa Kongo, na wote hawa wanataka kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wote hawa wakiingia pale Kariakoo hatulali usingizi kwamba sasa tutakuwa tuna wanachama, lakini maana yake bado CCM itakuwa inaendelea. Na mimi nasemaga hiki kigumu kung'oka hichi.
Kwa hiyo unaongeza mtaji ndani ya chama.
Ndio chombo chomboni, maana yake unaingia pale unaweka kwenye serikali yako. Na kwa hiyo tumeshapata vijana takriban 1000 ambao na wenyewe wako kwenye mtaa watajiunga. Tunangojea tu siku maalum tutaenda kulifungua lile tawi na tutapokea vijana 1000. Vijana 1000 ni wengi, huu ni mtaji wetu mkubwa sana. Kwa hiyo kazi ipo, tunaendelea kuifanya na tunaendelea kuwahamasisha vijana wengine ambao wako mtaani waweze kujiunga katika utaratibu huu. Sio tu kuuza tu akasimama tu mahali, kwa sababu serikali isipomtambua, asipokuwa anafahamika, hana hata unasema address, sio? Hana address, hana kadi, hana nini, itakuwa ni matatizo kwake. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana, ambayo ni changamoto nimeisema ya vijana. Lakini tuna mpango kabla ya mwisho wa mwaka tumepata mwekezaji tu mzuri tu ambaye atakayetusaidia kuweka viosk, na viosk hivi atavitoa yeye mwenyewe, tupala tuvilipii chochote sisi. Viosk vitakavyosaidia wale ambao wanahitaji kufanya jambo lakini hawana, tutawakabidhi vile viosk. Wakishakuwa na vile viosk wataweza kufanya biashara hizi za Tigo Pesa, ulipaji wa luku na kadhalika na kadhalika. Kubwa tunataka kila mmoja atakayekuwa Ilala ana jambo la kufanya na sio kuzurura, kwa sababu hiyo itatupunguzia Panya Road, itatupunguzia uhalifu wa kuvunjiwa nyumba na kadhalika na kadhalika.
Naam. Mheshimiwa amekutana nayo, lakini ni changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine amefanikiwa kutafuta masuluhisho. Kijana, bado nakusihi kuendelea kufata katika akaunti zetu za UVCCM, na sio tu tufate. Jambo lingine ni kuweka comment, uliza swali, mheshimiwa yuko hapa mubashara kabisa, ataendelea kukupa na wewe majibu stahiki ambayo yanakufaa. Mheshimiwa, labda kwa uchache tu, hebu tujuze tufahamu kwamba ni mangapi ambayo kiuchache umeyafanya na yameleta matokeo chanya.
Tunashukuru sana. Kwa mfano sasa ukiangalia sasa hivi baada ya kuona hili jambo la kazi, tumeendelea pia kuweka jukwaa la wanawake ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais alitusaidia sana kwenye kutambulisha jukwaa la wanawake ambalo lilitambulisha kitaifa, lakini na sisi la kwetu tulizindua mwezi ule wa 8. Kwa kweli hilo limeleta mafanikio chanya kwa sababu wanawake wa Dar es Salaam waliokuwa wameitikia kwamba wako tayari kuingia kwenye hili jukwaa ili waweze kupata fursa, waweze kuzungumza matatizo yao ambao yapo, biashara zao ndogo ndogo wanazo, lakini hawajui wazipeleke wapi. Kwa hiyo wanawake takriban 15,000 waliamua kujiandikisha. Lakini siku ya uzinduzi 15,000 ingekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tulichukua 3,000. Tukachukua 3,000 ndio tukazindua lile jukwaa, na sasa tunalo jukwaa la Dar es Salaam peke yake limeshapata uongozi wake, na tumezindua tu wiki iliyopita tumezindua tena jukwaa la wanawake wilaya ya Ilala na lenyewe limeshapata uongozi wao. Sasa mle ndani ni jambo gani? Ni fursa ambazo kwa tumesema sisi Dar es Salaam tupitie kwenye jukwaa la upande wa wanawake tuone kwamba ni jinsi gani Tutakapoweza kuwasaidia wanawake hawa na wenyewe wajitoe kwenye umaskini, lakini waondoke kwenye daraja walilo nao la chini kwenda daraja la kati. Wengi wameshafanya hivyo. Na fursa hizi ambazo mimi nazosema ni zile za kuona kwamba hebu tutengeneze bidhaa maalum, bidhaa moja katika kila kata, katika kila wilaya, kila mmoja awe na bidhaa yake ili msaidie yule mama aweze na yeye kujiondoa katika umaskini. Kwa mfano, sasa hivi kuna tie and dye. Watu wangapi wanatengeneza tie and dye? Wengi tu. Kwa hiyo unakuta biashara inakuwa ni inasuasua. Anayetengeneza viungo vya chakula wako wangapi? Wako wengi. Kwa hiyo biashara ile inasuasua. Lakini wakikubaliana, mtaa fulani utakuwa unafanya jambo hili, mtaa fulani utakuwa unafanya jambo hili, na tuende tumuone mheshimiwa waziri aweze kukubaliana na sisi. Tuende kumuone mheshimiwa waziri ajue wilaya fulani itakayotengeneza hii na mkoa huu utakao unatengeneza hii, ili sasa biashara ile ifungwe kwa ajili ya eneo lile tu. Ukiangalia mapinduzi ya uchumi upande wa wenzetu wa China, waliamua hivyo na ndivyo ndio walivyoanza, na leo wako mbali. Na sisi tunataka tupitie kwenye mlango huo, tupitie kwenye miguu hiyo hiyo. Tumefungua, nilienda kutoa vyeti katika chuo kinaitwa Mwaneza. Mwaneza wao wanachokifanya, na imetokana na haya majukwaa yetu ambayo tulikuwa tumeanzisha. Wao wanachokifanya, wanafundisha ujasiriamali kwa hawa kina mama, alafu wanawapa vyeti. Lakini na wao sasa wanataka kuanzisha supermarket ambayo itakayokuwa inatengeneza vyakula vya Kitanzania tu. Yaani inaleta kama ni mchele wa Tanzania, sijui nyanya za kutoka Tanzania, kuku wa kutoka Tanzania, mayai, ni hiyo tu. Lakini ni supermarket ya hali ya leo. So hii supermarket ya kawaida lakini ni hali ya leo ambayo kila mtu anaweza akaenda pale, whether ni Mtanzania au ni mtu wa nje, na akafaidika na ataona raha. Kwa hiyo hilo tunaona kwamba imejibu na bado watu wana shauku. Mimi ninachoshukuru Wanailala wamenionyesha kwamba hawataki kulala, kwanza hawajalala na hawataki kulala. Kwa hiyo wako mbele sana kuhakikisha kwamba fursa zitakazotoka na watakazoziona watazifuata na wataweza kujitahidi wafanye kazi kwa juhudi ili waweze kujiondoa katika umaskini ule walionao.
Umelizungumzia swala la upana wake na tumeyaona makundi ya wajasiriamali na idadi yao katika wilaya yako, mama lishe, bodaboda na watu wa machinga na kila kitu. Kumekuwa na tabia ambayo haifurahishi, ambayo hii kidogo ukitizama haiko katika dhamana yako ya ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini inakera jamii na wakati mwingine inaleta sura mbaya hata kwa chama kinachotawala. Kumekuwa na ukamataji holela wa mama ntilie, wananyang'anywa bidhaa zao, wananyang'anywa vitu vyao bila ya kuwapa elimu ya kutosha na kuwahamisha katika utaratibu. Hili mnalitazama vipi na mmechukua jitihada kwa kiasi gani, wewe ukiwa kama mkuu wa wilaya na ndio mwenye dhamana ya serikali wilayani kwako?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Mimi sikatai, mwanzo hilo jambo lilikuwepo. Fikiri Dar es Salaam mlikuwa mnaona watu wanakimbizwa, lakini sidhani kama mmeona sasa hivi. Halipo. Tumekubaliana kwamba lazima tuwachukue wale ambao wako barabarani na tuwapeleke katika masoko husika. Kwa mfano pale Feri bado tunaendelea na tunataka tuwapeleke wale wakina mama ntilie wote na wale wanaouza nyanya pale pembeni waingie kwenye soko. Nafasi zipo, ni kujipanga tu. Hii tabia ya mtu mmoja anachukua meza 5, 10 lazima iishe. Na kama nilichomwambia afisa masoko ni kwamba kama wenyewe wale tuliowapa dhamana ya kusimamia masoko hawawezi, basi manispaa itarudi ichukue dhamana hiyo ili iweze kugawa zile meza na lakini ukiangalia haifurahishi, inabidi wajipange wenyewe. Lakini pia katika haya maeneo mengine ambao walikuwa wanakimbizwa, wanachukuliwa, nimesema hapana. Mtu kama ana vitu vyake amepanga mahali ambapo hapakutakiwa, anakusanya vitu vyake, anaenda na vitu vyake katika eneo husika na atapigwa faini ile anatajiwa, lakini atarudi na vitu vyake nyumbani. Kwa sababu ile kumchukulia na kumtupia, jamani, huyu mtu anaweza kuwa alipewa 50,000 ndio mtaji wake wa siku hiyo, au ndio mtaji wake walivyoanza nao. Ukimwaga anaenda kupata wapi hela tena? Hawa mama na hawa wananchi kwa kweli jamani, wanyonge hawa, hela ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo lazima maskari wetu wa manispaa walitambue hilo, na tumeshawaita na tumeshawaambia na kiongozi wao analifahamu hilo. Kuna operation yoyote tunaongea na hawa wananchi wetu, tunawaambia taratibu taratibu waelewe, lakini mwishoni tutachukua hatua pale wanapokuwa, sababu unajua huwezi kwa kila mtu siku yote ukambembeleza tu, lazima umwambie kwa kuna mwisho wake. Lakini hili kwa kweli sisi tulishalikomesha na Tulishawaambia askari wetu wasifanye hivyo. Mimi nasema tena, kama kuna mtu atakuwa anaendelea kufanya ukaidi na unyanyasaji wa namna hiyo, atujulishe tu, sisi tutaenda pale tutachukua hatua kwenye hayo mambo. Na kubwa tunachotaka ni kwamba kila mtu aweze kufanya kazi kwa raha mstarehe, aone raha ya matunda ya nchi hii. Na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameshawaambia wananchi wote watembee kifua mbele, wakijua baba yao yupo na atahakikisha anawaweka waweze kuona raha katika nchi, hasa wale wanyonge.
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezea bayana kwamba itashirikiana na sekta binafsi kuleta msisimko wa maendeleo. Nini mahusiano ya Ilala na mashirika hiari ya kijamii na hasa yanayohusiana na vijana na masuala mazima ya kuleta msukumo wa ujasiriamali?
Mimi niseme tu Ilala kwenye jambo kama hili la upande wa sekta binafsi, sisi tumeamua kwenda hasa na ukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais ameangalia sana kwa walala hoi wake. Hao ndio watu ambao walimlilia na akaenda akawa promise kwamba atahakikisha kwamba anawasaidia. Kwa sasa sisi Ilala, kama unaona shughuli zetu nyingi tunazofanya, tunafanya na bodaboda kama umeshaona, tunafanya na vijana wetu wa jogging, tunafanya na vijana wa kujitolea wa mazingira, tunafanya na kina mama ntilie, tunafanya na wamachinga, kwa sababu hawa ndio wale ambao wako kule kwenye biashara zao binafsi, lakini bado wanataka waungane na serikali yao. Kwa sisi tumejikita sana kule, lakini bado tunaendelea kukaribisha mashirika mengine. Wapo tu mashirika mengine, unakuta kuna mashirika NGOs tofauti zinazotaka kufanya kazi na serikali kwenye upande wa mazingira, kwenye upande wa kujitolea, kwenye kusaidia upande wa shule, kwenye kusaidia kwenye upande wa afya. Sisi bado tuko tunasema tunawakaribisha, na hili sisi Ilala milango yetu iko wazi, na bado kuna wengine ambao tumeshirikiana nao. Tumeshirikiana na benki tofauti pale, tumeshirikiana na wafanyabiashara wa Kariakoo asili ya Kiasia wa Kichina. Wametusaidia sana kwenye kutuletea madawati, wametusaidia kwenye ujenzi wa madarasa. Tumesaidiana sana na benki tofauti ambazo zimeweza kutusaidia. NMB wametusaidia, CRDB wametusaidia, Exim Bank wametusaidia. Kwa hiyo hizi taasisi zingine ambazo zina moyo wa kusema hebu tusaidiane, tutawasaidia. Na sisi tumejikita zaidi kwa wale wanyonge kule chini, ili na wenyewe tuweze kuwatambua na wajue kwa serikali yao iko pamoja.